Leo ilikuwa ni mkutano wa kujadili bajeti. Hakukuwa na mambo mengine ama mambo ya mrengo. Ilikuwa ni kujadili bajeti kwa wale walioyasema wananchi ambao walipendekeza. Hakukuwa kuwe na taharuki vile imekuwa. Ilikuwa ni budget. Je, wananchi walipendekeza wenyewe? Je, yale waliopendekeza yako katika budget ama hakuna? Tulikuwa tunakuja kujadili, mbona hili tulisema na haliko, na hili mbona tulisema na haliko. Tunataka hili liwekwe. Hiyo tu, hatujahusisha wanasiasa. Ilikuwa ni sisi wananchi wenyewe tuongee. Hatujahusisha mwanasiasa yoyote, na yule ambaye amekwambia kuna mwanasiasa amehusishwa alete ushahidi.
Leo tumealikwa huu mkutano tukijua ni mkutano wa kuangalia miradi ambayo wameifanya vile wamesema, na ni nini ambacho tunataka watu wetu watufanyie, hasa MCA wetu vile walikuwa wametupangia. Lakini tumefika hapa ni campaign za kumchamba MCA. Wakilalamika wanalalamika kuhusu matangi na maji, matangi ya maji na mbegu. Mbegu hii ambayo wanapewa kila mwaka. Shukurani mwanadamu hatuna. Umelima eka 10, umepewa mifuko miwili ama mifuko mitatu. Kule kwengine sinaongezea mwenyewe.
Tumeita kikao hichi na waandishi wa habari ili kuweza kuwaeleza vitu kidogo ambavyo vimetutamaisha katika bajeti hii ya kifedha ya mwaka 2025/26. Ile bajeti tushukuru kwamba tumewekewa mgao mzuri wa milioni 228. Wasiwasi wetu ama dukuduku yetu ni kwamba pesa zile hazikugawanywa equitable. Utapata sehemu hii iko na sublocation 4. Utapata kwamba ile population control zone haijapewa kipaumbele na pesa za tunataka mradi ule uwekwe kwa kiwanja kama kile cha Mugala Playing Ground ambacho ni cha county government, ili wananchi, pesa ya wananchi isiweze kupotea.
Hii sarakasi ambayo tunaiona leo hapa, hii imekuwa castigated na kisiasa tu, kwa sababu hao wenye wameleta hii baraza hapa ni watu ambao wanatumika kisiasa na baadhi ya viongozi. Kiufupi, hawa viongozi wamepanic kwa sababu huyu kijana kwa ile matendo yake anayoyafanyia wananchi ameonyesha ari ya kwenda ngazi ya ubunge. Sasa hawa wenye wako mamlakani wameshtuka kwamba huyu kijana huenda akawapiku kwa sababu ya ile mapenzi anayopendwa na wananchi. Leo hii wameleta hii ili kumpaka matope tu, kumpaka matope aonekane afanye kazi, lakini
Na sisi tutafuata sheria. Hii mambo ambayo analeta haya ya fujo, hayo si masuala yetu.
Mtu kama mbunge, wasichana wanapata mimba hapa, kuna NGCDF, hata school fees hawalipiwi. Pesa yetu ya NGCDF inaenda wapi? Watoto wapati bazari, wasichana wanazaa kila siku, and then watengeneza team unawalipa wakuje hapa ili wakuje wapinge MCA, wakati wewe kama yeye wakati ametengeneza Brasso inatusaidia aje? Rabai Brasso inatusaidia aje?
Miradi ya county kabla itangazwe iwekwe kwenye budget, huwa kunafanyika public participation. Huyu alitoka hapa, huyu ana bahati amenona akakimbia mbio sana hapa. Sababu nilikuwa nataka nimuulize, ashawahi attend public participation hata moja hapa kwenye holi? Wengi wao hapa wanataka kuongea hapa, mikutano ikifanyika ya county kutekeleza budget wanakimbia mitini. Hawaji kabisa kwenye mikutano, hawaji.